Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye mgeni wetu ambaye tupo naye ndani ya studio zetu za Mahditv, si mwingine bali ni Dennis ambaye nadhani tumeweza kuwa naye na nadhani mmeweza kufahamu alichokuwa ameongelea pia katika vipindi vingine. Mpenzi mtazamaji, leo tutaangazia suala zima la embracing failure, why it is a stepping stone to success, kwa sababu watu wengi tuna encounter failures katika maisha, lakini tunaona kama ni mwisho wa safari, bali inaweza kuwa kwamba failure unayopitia sahii ndio mwanzo wa safari. Hivyo basi tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi kwa Dennis ambaye tunaye. Karibu sana, Dennis.
Asante sana.
Karibu sana na tumai umzima siku ya leo, uko vizuri sana.
Ah, mi ni mzima. Sina neno.
Karibu sana. Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo, kwanza tufahamu ama utuelezee zaidi kuhusiana na hili neno failure, kwa sababu wengi wanatatizika nalo. Linafanya kuna mwingine failure yake inaweza kuwa ni a stepping stone to success. Kuna mwingine failure yake inamfanya atoke kabisa, yani a give up kwamba mimi siwezi endelea na hichi kitu. Naam.
Ah, so failure ni ile kukosa kufikia matumaini. Unaona? Kukosa kufikia matumaini yako mwenyewe ama ya mtu mwingine. Unaona? Haya, na unapata hii failure ni inaweza kuwa physical ama inaweza ikakuwa psychological. Unaona? Kwa sababu kuna matumaini ama kuna ile level ambayo mtu anakuanga amejiweka yeye mwenyewe na anakuanga ameweka watu wengine. Kuna ile matarajio mtu ako nayo kujihusu ama kuhusu mtu mwingine. Unajua, kwa mfano mimi kama Haifa nafaa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi ndio najiona, hivi ndio nafaa ni this is how I should carry out myself na vitu kama hizo. Unaona? So unapata failure ni ukikosa kuafikia matarajio hayo, inakuwa kama failure. Na vile nimesema inaweza kuwa physical ama inaweza kuwa psychological. Psychological ni kulingana na ile picha ambayo umeiweka wewe mwenyewe kwa akili yako, ile matarajio umejiwekea wewe mwenyewe kwa akili yako. Physical unaweza pata ni ile expectations ama yale matarajio ambazo umewekewa, yale ambayo yameandikwa chini. Tuseme kama mko na kandarasi ambayo ama mko na contract ambayo inasema unafaa kufanya hivi na hivi na hivi, ama kuna ile ambayo imewekwa chini na jamii, unasema mtu fulani anafaa kubehave hivi na hivi.
Kweli kweli.
Ukikosa kufikia hayo matumaini, inasemekana it's a failure.
Naam, asante sana kwa maelezo yako mazuri. So, naomba unisaidie na scenario ambayo labda wewe mwenyewe uliwahi pitia kuhusiana na swala zima, labda kuna kitu ulikuwa una malengo nayo lakini haukuweza kuyafikia na ulihandle vipi? Kwa sababu mwisho wa siku labda kuna kitu uliweza kujaribu na ulikuwa unataka kufanya katika jamii ama wewe mwenyewe yako binafsi, ima ni physical ama ni hiyo psychological, ulikuwa unataka labda mimi leo nimeamua ama kuna kitu nimeamua kufikia, lakini ukakuta umeanguka, haukuweza kuyafikia malengo yale, japo utakuwa umeweza kujaribu. How did you handle or how did you go about it?
Haya, sasa hata kabla niwapee situation ambayo nimekuwa, nafaa niseme failure ni kitu ambacho ni normal, ni kitu ambacho hufanyika kwa kawaida kwa dunia, lakini tunaichukulia kwa uzito. We take it very personal. Na huwa saa zingine inachukua esteem ya mtu, inaangusha, ama saa zingine pia inatoa ile confidence ambayo mtu ako nayo. So unapata hata ukisema hiyo stepping stone to success, nikifanya kitu alafu kitu matokeo ikuwe kinyume na vile nilitarajia, sitakuwa na hiyo motivation ya kutaka kuifanya tena. Unaona? Kwa hivyo unapata saa zingine ni kitu ambacho kinakutolea hiyo self esteem, inatoa hiyo confidence ambayo ulikuwa nayo, Na vitu kama hivyo. So unapata kwa mfano, kuna wakati mi ni mtu ambaye hii mambo ya TV, mambo ya kuongea mbele ya watu, sikuwa na uraibu sana. Unaona? So the first opportunity ambayo nilipata ya kuongea ilikuwa kwa mashindano ya kisayansi tukiwa shule. Tukaenda tukapata watu pale, na sikuwa nazungumza sana mbele ya watu kwa sababu kwa kawaida watu huniona kama mtu mnyamavu. So tukapata ile opportunity, tukaenda pale na project yetu, tukapresent, alafu after presentation ikafika wakati wangu wa kuongea, maneno yakanipotea. Na project ni yangu, ni mimi nimeifanya.
Kwa sababu labda kulikuwa na ile fear, kuna watu wengi wanakuangalia.
Ni hivyo actually kulikuwa. Alafu unajua kuna ile unaangalia au unaongelesha ni walimu wenye hadhi na wako na skills mbalimbali. So I'm talking to professionals. Kwa hivyo naogopa hata nikiongea nisije nikajikanganya.
Nikaongea mambo mengine ama nikaongeza kitu ambacho hakifai.
Exactly. So hizo vitu zote zina run kwa akili, unapata at the end of the day maneno yakapotea hivyo. Haya. So maneno kupotea hivyo, obviously utatafuta tafuta maneno hapa na pale. Hiyo ikaishia hapo. Haya. Baada ya shule tukaingia chuo kikuu, alafu nika happen kuvolunteer na one of the organizations huko Nairobi. Wakanipa task ya presentation, jaribu ni create presentation, niende nika present mahali. So nikaenda nika create hiyo presentation, alafu presentation ni mimi nime create. Tukafika pale bado roho ikakuwa nzito, maneno ikapotea tena. Na sasa shida ilikuwa ulikuwa unapewa dakika 5 ufanye presentation yako, na ilikuwa mashindano tena. Ilikuwa mshindi alikuwa anapewa takriban milioni 1. Aya, so nikafika pale mbele, napata bado hiyo stage fright.
Ndio, ndio.
Na sasa unajua pale sasa si walimu, kuna madaktari, kuna watu kwa serikali. Alafu bado sijui kama nilikuwa naona watu wakiwa na hizi kamera kubwa. Sasa sijui kama hata niko kwa TV ama siko. So kuna ile shame ambayo inakuja kwa sababu ya hiyo. So alafu tena ni mimi nilipresent wa kwanza. So tukaenda hiyo maneno ikapotea kabisa, ukaingiwa na ile woga na hiyo shame. Alafu hilo shindano likaenda hivyo. Naona. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wana, wenye nimesema inachukua hiyo esteem yako na ile confidence ambayo uko nayo, inaiteremsha, inaishusha kidogo. Kwa sababu hakuna mtu anapenda kitu mbaya kumfanyikia. So wakati hiyo ilifanyika, nikaanza kujiuliza maswali mengi.
Kajiita mkutano.
Najiuliza maswali mengi sana kwa sababu wewe ndio uko hapo, wewe ndio watu wanakutumainia kwa sababu wanajua hii unaweza ukafanya. Kuna wale watu tu ambao wamekuaminia. Alafu umeenda pale umewa let down, number one. Number two, umejilet down wewe mwenyewe. Kwa sababu venye tulisema tukianza, kuna ile expectations ambazo uko nazo wewe mwenyewe. Na ukikosa kuyafikia, utasema pia wewe mwenyewe umejilet down. So tukaitwa mkutano. Hata kabla ya mkutano nikajiita mkutano, nikajiuliza, okay, tutakuwa tukifanya ni sawa, hii imefanyika na imeenda.
Sasa unajiuliza sasa kama imefanyika hivi, je, itakuwa ikihappen tu kila saa kila saa?
Na kitu moja nzuri, I think najua that is from my professional experience na my own personal experience, ni zile vitu ambazo zinafanyika huwa zinafanyika na zinaenda, huwa hazibaki. Zile vitu ambazo zinabaki ni hisia zetu
sisi wenyewe,
towards whatever ilifanyika. Kwa hivyo kama tuna feel fear, tuko na hiyo uoga, hiyo uoga ndio inabaki, kwa sababu unaogopa maybe utaenda tena ufail. Unaona? Kama tuko na hiyo doubt, hiyo doubt ndio itabaki. Lakini ile activity ilienda, hata maybe wale watu ambao walifanya hiyo activity, wale watu ambao waliifadhili walisahau. Walifanya report zao na wakasahau hiyo kitu ilifanyika. Lakini kwako itabaki. Unaona? Sasa kafika wakati nikajiuliza, oh, ikafika wakati miezi 2 baadaye nikaambiwa, nikitafuta, nilikuwa katika hizi pilika pilika za kutafuta kazi, umemalizana na chuo. Sasa nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna station fulani inatafuta mtu aende akaongelelee mambo ya mental health. Alafu hiyo taswira
ya vile ilitokea kule nyuma inakuja ni kama inakupitia tena ule uoga, je, nikifika pale mbele hii performance yangu itakuwa vipi?
Ndio hiyo sasa. Alafu kwanza wanasema ni TV.
Ndio.
Televisheni inaonekana na mamilioni ya watu.
Kweli.
Kuna watu wengi sana wanaona TV huko.
Ndio.
So nikajiuliza, okay, ni sawa, nitaenda. Hiyo siku ya kwanza nilienda, nilikuwa na uoga. Na ilikuwa show ya asubuhi. Hivi hata inaonekana asubuhi kushinda hii. So nilikuwa na uoga, alafu tukapatana na watu kule uzuri, yule mtu ambaye nilikaa naye, ambaye tuliketi naye, tulipatana naye, akaniambia hii ni mambo ya kawaida, hii hufanyika. Na ndio usijisikie kama una uoga sana. Utafanya hivi, utaingia huko na wewe. Utaenda ukae pale, alafu ile wakati ambao utasikia ni kama vitu zinakuzidia, utasema tu tuende break, alafu tutarudi ukitulia. Na akasema hivyo na hivyo ndio kukawa. Kwa hivyo kutoka hapo akanishika mkono pole pole, akaniita show ya kwanza, show ya pili, tukafanya hizo show kwa muda wa miezi 6. Na sasa unavyoona tuko hapa tunazungumza na yeye bila shida yoyote. Kwa hivyo unapata hata kama hilo jambo lilifanyika, Naam, na pia kupata mtu ambaye atakushika mkono, kukuambia utafanya hivi, ufanye hivi, usifanye hili na hili na hili, ni muhimu sana.
haukuchoka. Kweli ni muhimu sana. Ndio maana nikawa nataka kuuliza, licha ya kwamba ulivyokuwa chuo kikuu ama vile ulivyokuwa ya sekondari, wale wanafunzi walihisi vipi wakati wewe ulishindwa kudeliver vile walivyokuwa wamefikiria ama wakadhania? Sisi tukimweka Dennis katika hichi kitengo cha kwenda kupresent presentation, kwa sababu anakuelewa, wanaelewa huyu mtu ni mzuri kwa kuelezea, kwa sababu watu wakikuchagua kama kiongozi, hapo tayari unaonyesha alama ya uongozi. Sasa mwisho wa siku ndio inabakia najiuliza, je, uliwezaje kuhimidi ama wale watu waliwezaje kufikia ya kwamba labda walikulaumu ama walikuelewa, ima ni huku sekondari ama ni huku chuo kikuu?
Naam. Na unapata saa zingine kuna ile lawama ambayo inatoka na kuna ile lawama ambayo haisemwi.
Ndio.
Unaona? Kuna ile lawama nitakuja nikwambia, Haifa, makosa ilikuwa yako, ulifanya ukafanya ukafanya. Lakini kuna ile lawama ambayo inawekwa ndani.
Kweli.
Unaona? Na hii sasa, kwa mara nyingi unapata inatokea kwa kama ulikuwa unapata hizi opportunities zinakosekana, zinaadimika. Kama ulikuwa unapata hizi opportunities unaanza kuambiwa fanya hivi, wewe tengeneza, tutapatia mtu mwingine ataenda atafanya.
Kweli.
Unaona? Na hiyo ndo nasema, hiyo ndio naita lawama ya ndani. Hiyo ndio ile lawama ya kuficha kwa sababu wanaona unakuwa liability.
Hatuwezi muamini huyu kwa sababu kama alifanya makosa mara ya kwanza, who knows mara ya pili ataenda kurudia tena kosa lile lile.
Na ndio maana nimesema Saa zingine ni muhimu kukuwa na huo mtu anakushika mkono.
Kweli.
Kama venye nimepeana mfano hapa. Kuwa na huo mtu ambaye anakushika mkono, anakueleza hapa, hapo usifanye hivi.
Ndio.
Hapo usiseme hivi, keti hivi, zungumza hivi.
Naam.
Unaona? Na saa zingine unapata all it takes ni mtu kukuambia, wewe fanya hivi, you are the one in control. Kwa sababu kitu moja ambacho inakuja na failure ni kufeel hiyo lack of control. Kufeel huwezi ukadhibiti zile vitu ambazo ziko kando yako.
Kweli.
Unaona? Na kitu kama hii ikifanyika inakupea hiyo sense ya helplessness. Ule mtu ambaye haezi akasaidika, haezi akajisaidia.
Ndio.
Unaona? So kwa hivyo unapata kulikuwa na hisia mseto kwa sababu kulikuwa na wale watu ambao walikuwa, hii imefanyika,
Inatokea, ni jambo la kawaida, maybe kesho utakuwa vizuri zaidi ya ulivyokuwa leo.
Ndio hiyo. Ama hiyo inafanyika maybe ni funzo.
Kweli.
Kuna kitu ambayo unafaa ukae chini, ufikirie, uone hapa hapa hukufanya vizuri na usome kutokana na hiyo tukio.
Kweli.
Lakini pia kulikuwa na wale watu ambao unapata ikifika ni kukupea hizo opportunities hakuna.
Kweli.
Kwa sababu wanaona wakikupea na ni wao wana risk.
Ni kama wamepoteza ile trust kama walivyokuwa na wewe mara ya kwanza. Which hawafahamu, wengine hawafahamu kwamba kuna mistakes huwa zinatokea. Na pia inampa mtu opportunity ya kuweza kujifunza. Kwa sababu wanasema hata viongozi wenyewe they learn from their mistakes. Mtu hata mimi ninayekuwa hapa mimi, hakuna mtu mkamilifu. Kuna mtu lazima atakosea. In whatever someone is trying to do, even opening up a business depends on how utaichukulia. Sasa mwisho wa siku, if failure itakufanya u give up to whatever you want to do, then at the end of the day itakufanya ndio ukuwe ile failure kabisa, kwa sababu hujaweka yale malengo ya kusema kwamba mimi hata kama leo nimeanguka, lakini na imani nitainuka. Naam, Dennis, acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutakuja kuangazia zaidi haswa upande wa swala la resilience, kwa sababu nadhani resilience inahusiana sana sana na upande wa failure. Ni ile hali ya kwamba una bounce back from whatever imekuface katika maisha. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dennis ndani ya studio zetu za Mahditv unaweza kufahamu mengi ambayo anaweza kukuelezea na kukuangazia. Mpenzi mtazamaji, unafahamu kwamba kuanguka sio mwisho wa maisha, bali kuanguka ndo mwanzo wa safari. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, tunapokuwa sisi kama vijana tunazidi kupata maelezo zaidi kuhusiana na vitu ambavyo sisi vinatukumba katika jamii, na wanakuambia kwamba kijana ni kiongozi wa kesho. Hivyo basi kuna vitu ambavyo unafaa kuvifahamu wewe binafsi ili kuweza kuviangazia ama kuweka sawa katika maisha yako, na mojawapo ni kuweza kufahamu kwamba kuna kuanguka katika maisha, lakini ni je, swali linakuja hivi, utawezaje kurudi kwa hali uliokuwa ama kuendelea zaidi iwapo umeanguka? Na tukirudi kwake Dennis tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena sana Dennis.
Asante.
Naam, tukiwa tunaangazia swala zima la upande mwingine, kuna hili kitu kinaitwa the art of resilience. Hii resilience ni ile, nadhani ni ile act ya kubounce back. Ni vipi mtu anaweza kuwa na ile resilience, kwa sababu sio wote ambao wako nayo? Naam.
Naam, unapata resilience kwanza ni kitu ambayo you learn it. Resilience is learned. Hakuna mtu alizaliwa akiwa resilient.
Kweli.
Usidanganywe. Na resilience inatokana na ile vile mtu aliweza, vile mtu alikuwa ana react to mistakes akiwa mdogo. Kuna yule mtu ambaye kwake akikuwa anakuwa akifanya kitu kidogo amefokewa, unajua amepigiwa kelele na vitu kama hizo.
Kweli.
So yeye ana grow up na hiyo fear ya kufanya vitu kwa sababu anajua, na lazima atatafuta ile approval kwanza, kwa sababu anajua
Kweli.
hii ikienda vibaya makosa itakuwa yangu. Unaona? Kwa hivyo hiyo nguvu ya kustahimili matukio hana.
Ndio.
Unaona? Haya, pili, unapata hata jambo ikikosa kumwendea vizuri akiwa mtoto, alikuwa anaambiwa vitu kumhusu. Oh, wewe mtoto mjinga, wewe hata huna uwezo wa kufanya hili na hili na hili na hili. Na nikidhani kwa one of our previous shows tukiongelelea emotional intelligence, tulizungumzia separating the person and the action. Unajua, kwa sababu mtu amefanya jambo fulani si kumaanisha yeye ni hiyo kitendo si nomino.
Ndio.
Unajua? Kwa hivyo unapata huyu mtu ambaye alikuwa akiambiwa yeye ni mjinga, yeye hana uwezo wa kufanya hii na hii na ile, akikosea akiwa mkubwa atajiambia hivyo. Unaona? Haya, saa zingine pia anachukua hiyo maneno aliambiwa na anajipea kama title. Unajua, mbona nijaribu, si mimi ni mjinga.
Kweli.
Niko na haja gani ya Exactly.
Confidence yake inashuka, anaona hapana, mimi kila kitu nikifanya naona tu hakuna mahali nitafika.
Ndio hiyo. So unapata ni kitu ambacho mtu hulearn, ni kitu ambacho inakuja kwa
Pole pole.
Haya, kitu ingine unapata ni kitu ambacho lazima ujirudie, lazima ijirudie kwako. Unaona? Ni kitu ambacho lazima ufanye kwa mara moja na ingine na ingine na ingine, ndio uweze kuijenga.
Ndio.
Unajua? Na kidhani kwa Kiingereza wanasema Roma haikujengwa na siku moja. Sijui Mombasa, lakini wanasema Roma haikujengwa na siku moja.
No.
So unapata ni kitu ambacho huchukua muda na wakati. Unajua? Na resilience si kusema hizo feelings ama hizo hisia ambazo zinakuja na kuanguka, kukosa kufikia matumaini haziko. Ziko.
Ndio.
Ule mtu ambaye ako resilient bado anasikia hiyo shame ambayo inakuja na kutokufikia matumaini ambayo ulikuwa umejipea. Zile vitu hiyo fear, hiyo doubt bado iko.
Ndio.
Lakini unapata kuwa na resilience ni kuwa na hiyo ability ya kuact even in the face of that fear. Najua, badala ya kutumia hiyo fear kama kikwazo, badala ya kutumia hiyo uoga kama kikwazo, unafanya mambo yako hata ukijua bado hiyo uoga iko.
Ndio. Kwa kweli, asante sana. Na tukiangalia tuko na mindset ya kusema failure ama mimi nikianguka sitaki tena kuinuka. Ni vipi sisi kama vijana, kwa sababu naamini vijana ni viongozi wa kesho. Ni vipi sisi kama vijana tunaweza kutoa ile akili ama tutaweka mindset ya kwamba failure inaweza kuwa opportunity ya mimi kusucceed in life na sio mwisho wangu wa maisha?
Naam, kwanza nikidhani vijana si viongozi wa kesho, sababu kesho huwa haifiki. Ukishindwa kusema vijana ni viongozi wa kesho, wataishi kuwa viongozi wa kesho mpaka muda uishe, mpaka wakati uishe. Vijana ni viongozi wa leo. Na kila mtu ni kiongozi kwa their own right.
Kweli.
Hata watoto ukiwaeka hapa, uweke hapa watoto 10, wote wana miaka 3, utoke nje dakika 5 urudi, kuna ule mtoto ambaye atakuwa anasema wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Kuna ule mtoto ambaye atakuwa na hiyo sense ya responsibility. Kuambia kila mtu ambacho atafanya. Kitu ikifanyika, kuna ule mtoto mmoja ambaye anaendaga naambiwa by the way kitu fulani kilifanyika. Hiyo ni uongozi ama si uongozi?
Ni uongozi.
Unaona? Kwa hivyo uongozi upo na unafanyika kwa vitengo mbalimbali. Na unapata vile tunakuwa, kuna ule mtazamo, hiyo unaita mindset. Kuna ule mtazamo ambayo tuko nao, especially ikifika ni Vile ambavyo tunajiona na vile ambavyo tunaona wale ambao wako kando yetu.
Kweli.
Na hiyo inatokea especially na zile experiences ambazo tuko nazo tukiwa watoto.
Ndio.
Sasa unapata huo mtazamo ndio tunakuja kuitumia tukiwa wakubwa. Sababu unapata kwa mfano, nikiguza moto nichomeke mkono, nitajua moto ni mbaya, inaweza ikanichoma. Nikifanya kitu kiniletee uchungu fulani, nitaacha kukifanya kwa sababu kiliniletea uchungu fulani. Hivyo ndivyo tumeumbwa.
Ndio.
Nikifanya kitu kiniletee some level of success, nitaishi kujua hii kitu nikiifanya itanipea some level of success. Kwa hivyo nitazidi kuifanya tena na tena na tena. Unaona? Kwa hivyo unapata ukifanya hivyo kuna ile perception, kuna ile mindset ambayo una develop. Sasa unapata tuseme kwa mfano mtu ambaye vitu havijakuwa vikimwendea mzuri kwa muda, tukiendelea huyo mtu anakuwa na ule mtazamo wa mimi vitu huwa haviniendei vizuri.
Kweli, kweli, kweli.
Unaona? Na huo mtazamo unatokana na hiyo
hali amekuwa akipitia hapa na hapa. Ndio.
Hiyo negativity ambayo imekuwa ikija. Unaona? Haya, saa zingine unapata kwa sababu kitu hakikufanikia ama kitu hakikufanyika vizuri kwako, ukienda kwa mtu mwingine, tuseme mtoto wako, utamkataza kufanya hicho kitu. Huu mtoto hajui kwa nini anakatazwa kufanya hili jambo.
Ndio.
Unaona? Lakini anamkataza kwa sababu ya ile uoga huu uko nao kama mzazi. Na hiyo ina limit huyu mtoto kwa sababu pengine ni kitu angependa kufanya. Unaona? Na hiyo saa zingine unapata inaleta shida. Saa zingine unapata pia zile vitu ambazo kuna ile jamii inaweka. Unajua? Yeah, tuseme kama sisi kama mila yetu ni hivi na hivi na hivi na hivi, ukikosa kufuata mkondo huu, kuna ile mindset ambao watu kwa hiyo jamii ambayo mnakaa nao wana develop kwako. Unaona? Kwa hivyo swali yako ilikuwa kubadilisha hii mtazamo kutoka failure to using it as a tool for success. Haya, tulisema I think kwa previous show ni zile vitu ambazo zinafanyika ni vitu na huwa zinafanyika kwa wakati fulani. Kwa hivyo baada ya muda fulani vitu zingine zitaendelea kufanyika, na hiyo ni hali ya maisha. Kwa hivyo vile ambavyo tuna react ndio ina determine whether tutaishi kuona ya wakati mwingine ama hatutaiona. The same thing, ulijaribu kitu hakikuenda venye ulikuwa unatarajia, hilo jambo limeenda, na kukuwa na hiyo understanding ya hili limeenda na linaweza kosa kurudi tena, hiyo opportunity inaweza kosa kurudi tena, na kujua that hiyo kitu ambayo ilifanyika haikudefine wewe. It doesn't mean anything to you. It does not say that you are A or B. You still remain to be yourself, whether it happens well for your favor or not.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa hivyo kukuwa na hiyo understanding saa zingine inakusaidia kubuild resilience. Saa zingine pia ni environment yako, unajisurround na kina nani, unazingirwa na kina nani, unazingirwa na wale watu ambao wanashinda wakikwambia vitu vibaya, negativity,
ama wale ambao wanakupa moyo. Kweli.
Kwa hivyo wale watu ambao unajizingira nao ni muhimu sana.
Ndio.
Na unapata wale watu ambao unajizingira nao, yale maneno wanayosema ndio wewe mwenyewe una internalize. Na baada ya muda ndio utaanza pia wewe kuyasema. Ukijizingira na wale watu ambao wako na negativity, wanasema tu maneno ambayo hayakupei moyo, yanakuweka chini. Ha? Wewe utafanikisha aje biashara yako? Na tumeona watu wenyu wote Nyanya yako amekuwa hapa, Nyanya yako amekuwa hapa tumemwona.
hawajafika mahali.
Mama yako amekuwa hapa tumemwona. Na hawajafika. Nataka kufika ambapo wao hawajafika, utawezaje?
Kweli kweli, maana nadhani pia saa ingine jamii inaweza kukurudisha nyuma.
Ndio hiyo.
Ukipata supportive people watakuinua.
Ni wale watu ambao unajizingira nao.
Ndio.
Na saa hizi kwanza hata kwa hii mfumo ya kuna hii mfumo ya teknolojia, social media, vitu kama hizo, zile vitu ambazo unaona vitu gani? Unaona? Wale kwa sababu ukipata mtu anaangalia simu, kuna ile kitu ambayo anachukua kutoka kwa zile vitu ambazo anaona. Kama tuseme ni social media. Kwa hivyo akisikiza hadithi ya mtu ambaye alipata changamoto hapa na pale, lakini kaenda akafanikiwa huko mbele, inaweza mpa moyo, especially kama huyu mtu ako na shida ambazo zinaambatana na shida za huyu ambaye ana. Kwa hivyo unapata saa zingine pia ni vizuri kujua wale watu ambao huzungumza kwa mara nyingi hawana tajriba yoyote, they don't have any form of experience in our life. Zile shida ambazo anakuambia kuhusu ama zile shida ambazo anakuweka chini nazo, ye mwenyewe huenda ikawa hajazipitia. Kwa hivyo hajui ina feel aje kupitia hapo.
Kweli.
Unaona? Na kitu kingine kizuri kujua ni sisi tunajieka, we are very skilled at interpreting other people's problems. Kuja uniambie saa hii Haifa anapitia hii na hii na hii na hii. Nitakupatia suluhisho. Nitajifanya mimi ndio niko na tajriba ya kuelewa shida ya Haifa.
Ndio.
Unaona? Na kwa mara nyingi sina. Ni vile tu akili yangu inafikiria nafaa ku respond kwa hiyo situation. So unapata saa zingine pia ni vizuri kujua si kila mtu amepitia kile ambacho umepitia. Na hata ukijiweka kwa viatu vya ule mwingine, kwa mara nyingine hautaweza kufika mahali yule alifika. Kuna ule mtu ambaye kitu fulani kilifanyika akafika mahali akalemewa.
Ndio.
Wewe ukapewa huo mzigo, unaweza kosa hata kufika mahali alifika.
Kweli, na ndio maana unaambiwa like whenever we think that our problems are bigger, tunafaa tuangalie yule mwingine na yeye problem zake ziko vipi. Kwa sababu mwisho wa siku mitandao sahii imejaa most influential people ambao wako na influence katika maisha yetu. Mwisho wa siku ukienda ukitazamia historia zao unakuta ya kwamba hata yangu kidogo ina afadhali. Lakini kama huyu ameweza kufika mahali amefika, pia mimi kumaanisha naweza kufika mahali nilipofika.
Ni kweli. Alafu ukiangalia jambo lingine ni hivi umemention influencers. Maisha ambayo hawa watu wanakuonyesha kwa mara nyingi si maisha yao.
Kweli.
Hawa watu kuonyesha maisha ambayo iko almost perfect.
Exactly.
They show you the best. Zile kamera wanatumia ni kamera ambazo zinaonyesha, zinatoa clarity kubwa. Na wanakuonyesha vitu zingine hata pengine ni za kuazima. Vitu zingine ni za kukopa. Unaona? Kwa hivyo unapata saa zingine for you to build resilience, jua hawa ni watu, hii maisha si yao. Juu saa zingine ile kitu ambayo inafanya tunajiona kama failures ni tunajaribu kuishi maisha ambayo si yetu.
Kweli. Kweli, kweli.
Unaona? Kwa hivyo ni vizuri kujua hii maisha si hii maisha, mimi mahali niko mahali pazuri kwanza. Namba 2, niko na uwezo ya kubadilisha yale maisha ambayo yako kando yangu. Na kama sina uwezo wa kubadilisha maisha ambayo yako kando yangu, niko na uwezo wa kubadilisha ule mtazamo niko nao kwa ile maisha ambayo naishi.
Ndio. Kweli, kweli. Asante sana Dennis. Na tukimalizia ni kwamba ni wasia gani ama ni advice gani ungependa kuwapa vijana ama kijana kule nje ambaye anatazama channel yetu ya Mahditv, umwelezee Kwamba sio mwisho wa failure ama failure sio mwisho wa maisha, bali inaweza kuwa mwanzo wako mpya, kwa sababu unasoma. Na ndio maana wanabiashara wenyewe, hata hawa wanaotengeza kama ni mitandao ya kijamii kama TikTok, I'm very sure they failed, lakini wakaamini kurudia process ku find other ways ku make it successful. Unaweza mwambia nini kijana ambaye anahisi nimefika katika kitengo ambao nimevunjika, nimekatika tamaa?
Mi kile ambacho naweza penda kuambia kijana saizi ni kila kitu unajua, kila kitu unaona, kila kitu unasikia, unasikia kwa sababu ama hizo vitu ziko kwa sababu kuna mtu alifail mahali. Kila kitu, hata mtoto ndo ajue kutembea, lazima iwe alianguka mahali.
Kweli kweli.
Ukiweka mtoto chini asiwahi jua kutembea ama kutambaa, huo mtoto hataijua kutembea maishani. Kwa hivyo lazima kuanguka ni hali ya maisha na ni jambo Na huwa haidictate ama haidetermine wewe mtazamo yako Mtazamo wako kwako na mtazamo wako kwa maisha yako.
la kawaida. Maisha yako yatakuwa vipi? Ndio. Mashallah. Asante sana Dennis kwa kuwa na wewe, umeweza kuelezea vizuri, na naamini kwamba mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa, ama kijana ambaye katika maisha yake anahisi kwamba mimi nimemaliza na siwezi endelea, basi itampa nguvu yeye kurudi na kusimama kidete kuweza kutetea maisha yake, maana mwisho wa siku anakuambia katika karne tulio sasa na uchumi tulionao sasa inabidi ujisimamie vizuri sana. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Dennis ambaye amekuelezea mengi na mengi zaidi. Ameweza kukujuza mpenzi mtazamaji na kukuelezea faida za wewe kuinuka unapoanguka, na amekwambia ya kwamba jitahidi sana usiache ile failure ikadictate maisha yako ama ikakwambia wewe ni failure, bali acha ile failure ikuwe chanzo cha wewe kuweza kuinuka na kuvuka daraja nyingine, kwa sababu hata walioanza kutafuta kazi wametafuta wametafuta, lakini eventually mtu akapata. Hata walioanza kutengeza mitandao lazima walipitia changamoto, system kucrash ama nini na nini, lakini mwisho wa siku hawakuweza kuvunjika moyo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.